Msafiri anatakiwa apewe taarifa ili ajue kinachoendelea. Lakini imefika mahali mtu amepewa nafasi ya kuchimba dawa Arusha. Tumefika Babati, anataka kuchimba dawa. Wanamnyima kuchimba dawa Babati, mheshimiwa mgeni rasmi. Wanamwambia ni mpaka tumesema kuchimba dawa ni Singida. Sasa unaangalia hiyo kutoka Arusha mpaka Singida. Ni waeleze wahudumu kwamba kuna dharura. Kwa hiyo mheshimiwa, bado pamoja na mafunzo haya changamoto ipo, tunataka huduma ile iendane sambamba na huduma tunazozipata kwenye ndege. Na kwenye mafunzo haya tumekuja na wataalamu ambao tunaamini wengine wanafanya, kama unavyojua NIT tunatoa mafunzo ya ndege, kwa hiyo wana experience, wamekuwa wanafundisha ma air hostess. Kwa hiyo tumewaleta ma instructor wenye uzoefu. Tunaamini mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mafunzo haya tutaenda kuwa na impact wa kuendesha kwa mafunzo haya ni watu hawa 72. Na tunakuahidi mgeni rasmi kwamba kama idara tutaenda kuongea na management kwamba uhitaji wa mafunzo haya hapa Mwanza ni mkubwa, na hivyo tutaandaa mafunzo mengine kwa muda mfupi iwezekanavyo. Niombe tutakavyoandaa mafunzo hayo, bado ofisi yako itupe ushirikiano pamoja na LATRA ili tuweze kutoa mafunzo hayo. Baada ya kusema hayo ni
Na washiriki na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya leo ni ndogo sana, wamesema mengi sana, kwa hiyo nisingependa kuanza kurudia mahadisi mengi sana. Mafunzo haya ni endelevu, leo yanafundishwa kwa mara nyingine hapa Mwanza, safari ijayo atakwenda Tabora, ni endelevu. Kwa naomba sana washiriki, tuende tukaibadilishe kazi yetu iwe na sifa nzuri. Mabasi ni mengi na ni mazuri sasa hivi, yana wasafiri wengi. Sasa watu wapende kusafiri na kutumia mabasi, ili mkajifunze vizuri kutumia hii taaluma mtakayoipata leo. Maana msafiri akiingia kwenye basi ajisikie kweli yuko kwenye basi, ili siku nyingine atafute hilo basi. Kuna basi moja ambayo mimi nimeisafiri nayo siku moja, watu wanaitafuta Aris. Ukisafiri wasafiri wake unapenda, wahudumu wanahudumu vizuri. Naomba sana muitumie hii taaluma ikabadilishe maendeleo yetu kwenye kazi zetu. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwenye mradi wetu wa EASRIP na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia mradi huu, ndio unaotoa ufadhili kwa mafunzo haya ili tuweze kubadilika kabisa katika kazi zetu. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan.
Mungu kwa kutupa nafasi, lakini pia kwa kutupa heshima ya kuja hapa kufungua mafunzo haya kwa ajili ya vijana wetu ambao wanafanya kazi za kuhudumia mabasi ya masafa marefu katika maeneo yetu ya mijini. Nimepokea hotuba yako mkuu wa chuo kuhusu umuhimu wa mafunzo haya, lakini pia umuhimu wa mafunzo haya kwa vijana wetu pamoja na sekta ya usafirishaji kwa ujumla wake. Tunaamini kukamilika kwa mafunzo haya kutaendelea kutusaidia kama taifa kutuletea wataalamu ambao watakwenda kuhudumia sekta hii ya usafirishaji ambayo inakuwa kwa kasi kubwa, lakini pia ina watu wengi ambao wanategemea, na sehemu kubwa ya Watanzania nafikiri wanatumia usafiri huu wa mabasi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Yako mambo mengi ambayo tayari naamini yanasifia kwenye ndege ni kwa sababu wale walioko kwenye ndege wameandaliwa kwa ajili ya kutoa hizi huduma ambazo tunaamini zinakuwa na ubora. Customer service ni neno pana, lugha tunazotumia kuwakaribisha abiria kuanzia wanapoingia vituoni mpaka wanaposhuka kwenye mabasi yetu. Kuna personality zetu sisi wahudumu, kuna swala la usafi, usafi wa kwako wewe mwenyewe, na usafi nayo pia ni general term. Unaweza ukawa msafi kwa maana ya muonekano wa nguo, lakini ukawa mchafu kwenye lugha utakayotumia kumfanya abiria kesho na kesho kutwa arudi tena kwenye basi lako. Haya yote haya naamini wawezeshaji wa mafunzo haya ndio sehemu ya vitu ambavyo watakwenda kuvielezea. Lakini kuna masuala ya usimamizi wa usafi wa mazingira kuanzia ndani ya magari yetu mpaka nje. Mara kadhaa tushashuhudia abiria anapanda, wanaenda kituoni, Wamechukua vyakula vyao, wakifika katikati ya safari wanafungua dirisha, mtu anatupa uchafu nje. Kwa kufanya hivyo tayari tumeshachafua mazingira yetu ambayo sisi kwa sehemu kubwa tunajitahidi kuhakikisha yanakuwa safi. Kwa hiyo kupitia mabasi yetu, kupitia nyinyi ambao mtaenda kuwa mabalozi, tunaamini mtaweka utaratibu mzuri wa kuwa na dustbin. Sasa kuwa na dustbin ni jambo moja, lakini jambo la pili, je, dustbin zinatumika tukiwa ndani ya magari yetu? Hii sio kazi ya dereva wala sio kazi ya kondakta. Tunaamini ni kazi ya wewe ambaye umepewa jukumu hili, unaweza ukahimiza matumizi ya hizi dustbin ili watu waweze kutunza uchafu ambao unazalishwa wakati safari zinaendelea. Kuna swala zima la kutoa taarifa kwa abiria kadiri ya safari zinavyoendelea. Haya yote haya tunaamini ni sehemu ya package ambayo wataalamu wetu mtaenda kutusaidia kuwaelekeza au kuendelea kuwaimarisha wahitimu au hawa wanafunzi ambao leo hii tuko nao na tunakwenda kufungua mafunzo yao. Ndugu mkuu wa chuo, ni dhahiri kuwa kuwepo kwa mafunzo haya kunaenda sambamba na mikakati ambayo tunaendelea kuiweka kupitia Wizara ya Uchukuzi pamoja na wizara zingine ambazo zimekuwa zinashirikiana kuboresha mitaala na mafunzo ambayo makundi mbalimbali tunaendelea kuyapatia. Wiki mbili zilizopita kupitia NIT tulipata pia mwaliko hapa wa kundi lingine kubwa la madereva na watu ambao wanatumia barabara, matumizi ya barabara salama kama nakumbuka, tulifanyia pia katika ukumbi huu. Kwa hiyo sisi kama serikali na kama wanufaika ambao mmeona mwelekeze nguvu hizi kanda ya Ziwa, tunayo kila sababu ya kuwapongeza NIT kwa namna ambavyo mnagusa na kuendelea kuboresha hizi huduma kwa kuziweka kuwa za kisasa zaidi kwa makundi haya ambayo ni wanufaika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wasimamizi wa mradi huu wa EASTRIP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Lakini pia naomba nitoe wito na ombi, 72 kwa maana ya idadi ya wanafunzi ni ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yale ambayo nimeagizwa niyaseme, mimi ni waombe nyinyi ambao mmepata nafasi hii kutumia muda wenu huu wa siku 5 kuwa wasikivu, lakini pia tutumie nafasi hii kuendelea kujifunza zaidi kupitia kwa wakufunzi wetu ili tuweze kunufaika na jambo hili. Jambo hili sio dogo. Changamoto ya ajira mtaani ni kubwa. Unapopata fursa yoyote hii, bila kujali kipato gani unakipata, jukumu lako wewe ni kuifanya kazi yako iwe na thamani zaidi. Mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa mitandao. Hii kazi kuna wakati sidhani kama kuna watu walikuwa wanajua na kuiona umuhimu wake, lakini kupitia mitandao wako vijana wadogo sana ambao wameifanya kazi kutambulika na kuonekana kazi ya thamani sana. Sitaki kutaja majina na kampuni zao, lakini ukienda huko unaona kuna vijana ambao leo hii watu wengine wanashawishika kupata nafasi ya kusafiri na mabasi hayo kwa sababu ya kada hii ambayo leo tunaiandaa. Nafikiri wenyewe mtakuwa mashahidi eh? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza ukafanya personal branding ya kwako mwenyewe ambayo wakati mwingine inaweza ikakutoa kwenye basi ikakupeleka hata kwenye ndege, ikakutoa kutoka kuhudumia abiria ndani ya basi ukawa afisa masoko au afisa ambaye unaweza ukatangaza kampuni husika. Si tayari umeshapanda, lakini yote ni kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umeipa thamani kazi yako. Kwa hiyo wanachotuwezesha leo wakufunzi hapa, tunaamini pia kama tutaamua kukiweka akilini na tukakiona ni kitu cha thamani, basi kazi yako inaweza kuwa mzuri zaidi wewe personal, ukiondoa hata ile kampuni unayoifanyia kazi. Niliona na mimi nichangie mwezeshaji kukuongezea madini kwa hawa vijana wetu. Swala la branding ndio vijana wengi tunafeli huko. Kupuuza kazi tunazopewa, wakati mwingine unaona ni kazi ya kawaida, kumbe ni kazi ambayo boss unaweza ukamshawishi aache kukulipa 100,000 akaenda akakulipa hata zaidi ya kiasi hicho, kwa sababu tu ya namna ambavyo wewe umemuongezea thamani ya kazi ambayo unaifanya kwa sababu ya uwepo wako kwenye kampuni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, Na kwa sababu muda sio rafiki sana.
NIT. Kituo hichi cha umahiri katika usafiri wa anga pamoja na operesheni za usafirishaji kilianzishwa kupitia ufadhili wa World Bank unaojulikana kwa jina la East Africa Skill for Transformation and Regional Integration, ambayo nadhani mnaiona hapa nyuma. Mradi huu una majukumu mengi sana, lakini mojawapo ya jukumu lililowekwa ni kuweza kuzifikia taasisi ambazo hazinufaiki moja kwa moja na mradi na kutoa mafunzo, ambayo mafunzo mojawapo ambayo chuo kama cha Taifa cha Usafirishaji kimefanya ni kutoa mafunzo kwa wahudumu wa mabasi ya masafa marefu pamoja na mijini katika kanda 6 nchini Tanzania. Na kanda mojawapo ni kanda ya Ziwa ambayo mafunzo haya yaliyofunguliwa leo kwa niaba ya mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa wilaya ya Ilemela ndugu Hassan Masera. Kwa hiyo mafunzo haya kwa nini sasa tuliona kuwa kuna umuhimu wa kuyaleta? Ukiangalia katika sekta ya usafirishaji, wananchi wengi au watumiaji wengi wa huduma za usafiri unapatikana katika usafiri wa barabara ambao tunasema ni mabasi ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, pamoja na mijini, wafanyakazi, wanafunzi na watu mbalimbali ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaona kuwa ilikuwa ni sekta muhimu sana ili kuweza kuleta tija kwa maendeleo ya taifa. Sasa changamoto ambayo inaikuta sekta hii ni kuwa wale wahudumu, tunasema wahudumu, wamekuwa katika kiwango kisichoridhisha na kumekuwa na malalamiko mbalimbali. Tuchukulie mfano, yawezekana mtu akapoteza mzigo wake, lakini jinsi gani ya kutekeleza au kumsaidia yule mhudumu, yule mtu au abiria inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile kwenye mabasi haya kuna watu wa aina mbalimbali, kuna wamama wajawazito ambao wanaweza kupata changamoto zingine mbalimbali, kuna wagonjwa. Kwa hiyo zile huduma za msingi ambazo wanatakiwa wazipate katika ule ubora ulikuwa ni changamoto, na ndio maana mkiangalia hata makondakta wa daladala wa mabasi ya mijini wako katika hali sio kwa nzuri, mavazi, lugha zinakuwa hazina staha. Kwa hiyo ili kuweza kuboresha hii sekta ya usafirishaji hasa katika kutoa huduma zilizo bora, tuliamua kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa tunasema LATRA. Kwa mamlaka hii pamoja na NIT zimeshirikiana ili kuweza kuleta ubora huu, ili wale watu wa huduma waweze kutoa huduma ambazo zitaleta tija na kupelekea wasafiri katika mabasi yetu haya waweze kufurahia safari hiyo na kuona kweli mtu ukiwa kwenye basi umepokelewa kwa furaha, hata matatizo ulionayo yanaweza kwa nini yakaondoka. Kwa kupitia mradi huu wa EASTRIP tukawa tumetenga fedha ambazo zimeisha kutoa mafunzo haya katika kanda ya kaskazini Arusha, kanda ya kati Dodoma, kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya, lakini vile vile tumesha kufika Zanzibar kwa upande wa mafunzo ya barabara salama. Lakini licha tu ya haya mafunzo, tumeweza kutoa tena mafunzo kwa ajili ya maafisa usafirishaji na madereva wakuu wa serikali. Yote hayo ni kuleta ule ufanisi katika utendaji kazi, na vile vile sekta hii tuchukue, ukiwa dereva una taratibu ambazo unatakiwa uzifuate, si ndio? Unatakiwa uwe na leseni inakusababisha uweze kutambulika. Lakini mafunzo haya hayalikuwa hayana ni mtu yoyote.
Okay, asante sana. Kama LATRA, nafasi yetu katika sekta ya usafirishaji, kwa majina naitwa Steven Yohana Kusupa, ni afisa udhibiti ubora mkoa wa Mwanza. Kwa upande wa LATRA, katika nafasi yetu ya usafirishaji ya usafiri ardhini, sisi ni mamlaka ambayo tunadhibiti usafiri ardhini, kwa maana kwamba tunatoa leseni za magari ya biashara, kwa maana magari ya mizigo na magari ya abiria, lakini vile vile pia tunahuisha leseni, vile vile pia tunaweza kusitisha leseni, vile vile pia tunahusika na kusajili madereva Gari za biashara na wahudumu wa gari za biashara, kwa maana gari za abiria, ambayo kipengele hichi ni kanuni ya 5(1)(a) cha Mamlaka ya Usafiri Udhibiti Usafiri Ardhini. Asante.
Ni malalamiko gani ambayo mmekuwa mkiyapokea kutoka kwa abiria?
Na kuna hiyo upotevu wa mizigo na nini, mtu kutokufika mahali, yani huduma mbovu. Nyinyi kama LATRA.
Okay, asante. Kwenye swala la upotevu wa mizigo, mamlaka imeanzisha au mamlaka ina utaratibu wa kuwalazimisha au kuweka, kuna kitu kinaitwa luggage tag, kwa maana utambuzi wa mzigo. Abiria anapopanda kwenye gari, lile begi linaloenda kwenye buti inatakiwa liwe na alama ambayo ile alama itamsaidia yeye abiria anaposhuka aonyeshe ile alama kwamba bwana, mimi nina mzigo kwenye buti, alama yangu ni hii, aweze kupewa mzigo wake ili kusitokee mkanganyiko. Changamoto iliyokuwepo kwa kweli, tunashukuru kuna baadhi ya kampuni zinafanya vizuri sana kwenye hiyo sekta. Hata ukifika ukikuta begi lina alama, aidha limeandikwa seat number kwamba bwana, mzigo huu ni wa abiria seat number fulani. Kwa anaposhuka anaonyesha tiketi kwamba ni seat number labda namba 10, basi unaenda kwenye begi utakuta limeandikwa seat namba 10. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja inakuwa ni utambuzi wa mzigo kuepusha kupotea kwa nini kwa mizigo. Lakini vile vile swala la malalamiko, kama unavyosema malalamiko yapo, lakini tunajitahidi kupambana nayo kwa maana kwamba tunapopokea malalamiko tunawaleta wahusika mahali pamoja. Kwa hiyo tunapokea malalamiko ya mteja na tunamwarifu mtoa huduma. Mtoa huduma ni nani? Mtoa huduma ni mwenye usafiri, chombo cha moto. Yeye tutamuomba atakuja yeye au mwakilishi wake na mtu ambaye alikuwa kwenye gari siku hiyo, kwa maana aidha kondakta na dereva wake. Wanapokuja pale ndo tunaanza kusikiliza yale malalamiko. Tunaposikiliza yale malalamiko tunakuwa tunapata common understanding kwa pamoja, aidha mteja anakuwa hayuko sahihi au ni kweli mteja alikuwa yuko sahihi ila huduma aliyopokea ilikuwa sio sahihi. Kwa sisi tunakuwa
Naitwa Frank John Sadara, mimi ni mkazi wa hapa Mwanza. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuwezesha kutoa mafunzo haya ya wahudumu ndani ya mabasi. Lakini pia Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na mamlaka nyingine kama LATRA na uongozi wote kwa ujumla kuwezesha kutoa mafunzo haya ya wahudumu ndani ya mabasi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wa hudumu tunazitoa tukiwa hatuna elimu, lakini leo hii tunaenda kupata mafunzo rasmi ya kufanya kazi ambayo itaendana na elimu tutakayokwenda kuipata. Matumaini yangu makubwa, naamini serikali haijafanya tu bure, bali imeona mapungufu mengi, imepata malalamiko mengi na imeonyesha dhahiri kwamba watu ambao wanaenda kutoa huduma hizi pasipo mafunzo ni kama kudhalilisha kwanza makampuni, mashirika pamoja hata na vyuo ambavyo viliweza kupata mafunzo, watu ambapo walienda kusoma kama kweli walipata mafunzo, lakini wametoa huduma ambazo hazistahili na yale mafunzo. Sasa wakaona vyema waweze kutuwezesha kupata elimu hii ili tukatoe huduma ambayo itaendana na sifa stahiki kulingana na huduma tutakazoenda kuzitoa kutokana na elimu tutakayoipata. Lakini kingine zaidi, nadhani kitu ambacho nashukuru sana kwamba watu wote washiriki ambao tutashiriki mafunzo haya, nikiwa kama mmoja wa kuwakilisha wenzangu, ni waombe tusije tu kwa sababu ya kupata vyeti, tuje tupate elimu tena ikafanye kazi kulingana na elimu tutakayoipata. Maana najua wengi wanajaribu kutetea sana kwenye upande wa ajira zao, kwamba asikose ajira kwa sababu ya cheti. Hapana, tuje tujitume kupata elimu, tusome kweli kweli ili tuweze kufanya kazi, maana kazi hiyo tutakayoifanya kulingana na elimu hii tutakayoipata hapa, na tumaini kubwa kabisa itaenda kuleta sifa kwenye makampuni tunaofanyia kazi pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wahudumu wetu. Nakiona tu ni kwamba tunafanya kwa mazoea, yaani watu wanafanya tu kwa sababu hamna kazi, mjomba wako ana basi anakuweka, unapiga kazi, lakini ni mazoea tu ya kuambiwa bwana, angalia mzigo wa watu si nini, muda ukifika nani kuchimba dawa wapeleke hapo sina nini, lakini hatufanyi kama huduma inavyopaswa kufanywa. Ndio maana hata tunapofanya malalamiko yanakuwa ni mengi, mapungufu mengine tusiwasingizie wateja ambao wanasafiri. Tunaangalia na sisi wenyewe tunaotoa huduma Ya wasafiri wetu. Tunakuwa na mapungufu ambayo tunafanya kazi ambayo haina elimu, tunafanya kwa mazoea. Sasa kwa sababu tayari elimu imekuja, natumaini kama mtu atakuwa na akili timamu na kusema apate kama jinsi mafunzo yalivyo, hii tasnia itaenda kuwa nzuri nzuri kuliko maelezo.
Naitwa Dorcas Julius Muro, ni mhudumu katika basi la Capricorn, tunaelekea Musoma Dar. Changamoto tunazopata kutoka kwa abiria ni changamoto nyingi sana. Kama sisi makondakta, changamoto kwa abiria, unakuta abiria anakujibu, unaweza kumuuliza abiria, samahani abiria, naomba nikuhudumie labda kinywaji gani? Sometimes unaambiwa matusi, lakini kama mimi ni mhudumu na naipenda kazi yangu, siwezi kumrudishia matusi, bali naondoka na kunyamaza kumpa huduma yake. Hiyo ni changamoto pia tunazopata kwa abiria. Tunapata pia changamoto labda za mizigo. Abiria anaweza kusema kwamba nimeingia na mzigo wangu, japokuwa mzigo anazo dhamana ya mhudumu ni dhamana ya abiria. Abiria anasema nimeingia na mzigo wangu na thamani labda milioni kama 10, lakini sio kweli. Mungu akajalia akatafuta mzigo ukapatikana, unakuta thamani yake sio. Unakuta hata thamani labda 50,000. Hizo ni changamoto pia kwa abiria.
Mafunzo haya yanakwenda kuondoaje changamoto?